Kuhusu swala zima la ukatili wa kijinsia na hasa tukizingatia hata lile swali ambalo mbunge anaitwa Tunza Malapo alimuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ni kweli kabisa hili swala limekuwa linatisha kadiri siku zinavyoenda. Mfano mimi binafsi nina takwimu zaidi ya 20 zinazoonyesha ukatili wa kijinsia, lakini hasa kwa ukatili wa watoto wote wa kike na wa kiume. Sasa swala la adhabu hizi ambazo zinatolewa, mtu akibakwa eti anapewa sijui faini au anafungwa miaka 30. Hili swala bado linaonekana ni adhabu ndogo mno, kwa sababu unapomfunga yule miaka 30 hajajeruhiwa popote katika mwili wake. Kwa hiyo anaingia kule jela akiwa mwili wake uko sawa na zile hisia bado anaendelea nazo kuwa, kwa hiyo hajapata maumivu ya kutosha. Kwa hiyo jambo ambalo wanawake wengi sasa hivi tunapendekeza adhabu kali iletwe sawasawa na adhabu ambazo kuna bunge hapa ndani duniani limependekeza ile adhabu kwamba hao watu wanaolawiti watoto na kubaka watoto wahasiwe. Mimi nataka tuwaambie nyinyi waandishi wa habari, mtu yoyote, mwanamume yoyote akihasiwa, yani na wakisikia kwamba hiyo adhabu inatolewa, hakuna mwanamke atalawiti mtoto. Lakini na nyinyi waandishi wa habari, hebu fikiria, mimi nataka tu upige picha. Kila mtu hapa ana watoto wa kike na wa kiume, lakini piga picha, unakuta mtu kwa bahati mbaya umemfuma mtu analawiti mtoto wako, analawiti, maanake ana maana mtoto wa kiume hata wa kike anamlawiti. Hivi utamshika umpeleke jela, umpeleke polisi, utamfanya nini? Nina uhakika hata baadhi ya wabunge hapa nimeongea nao, kuna mmoja anaitwa Mheshimiwa Maige akasema, mimi simpeleki kokote, pale pale mimi mwenyewe nitamkata, mimi mwenyewe pale pale nitamjeruhi, na kumjeruhi kwangu kwamba ninaweza nikamtahiri kwa mara ya pili, ina maana atamfyeka kabisa. Lakini mimi ninachoomba sasa hivi tukubaliane, kwa sababu hili zoezi la kuwafunga limeshakuwa linaendelevu, eh? Hakuna anayeaminika. Ukiwapeleka shuleni watoto wanalawitiwa. Nyinyi mliona ile kesi ya mwaka huu wa 24, mwalimu amemlawiti mtoto. Lakini mliona kesi tena mwaka huu huko kusini kuna mwanamke, yeye yule mwanamke kila anapofanya kosa mwanamume amesema adhabu yake itakuwa kumlawiti. Yaani mwanamume wake kabisa, mke mume wa ndoa anamwambia ukifanya kosa, kila akifanya kosa yule mwanamke analawitiwa. Lakini sio hilo tu, madrasa Zanzibar wamefunga, wamemfukuza yule mwalimu, kumbe yeye anawalawiti watoto wale wanaokwenda madrasa. Sasa mnaanza kuona hili jambo ambalo limekuwa baya. Mwalimu mwingine tena akafumwa, yeye anamlawiti halafu anamwingiza vidole mtoto wa kike. Sasa jinsi mnaona jili tatizo lilivyo chafu. Lakini sizungumzii huko tu, nina mifano miwili ya wanawake. Mwanamke ana miaka 59 anaenda kulazimisha tendo la ndoa, tendo hilo la mapenzi na kijana wa miaka 16. Huyo naye anastahili adhabu kali. Hata huyo anastahili kuhasiwa. Ninaposema kuhasiwa ni kwamba madaktari hao wanajua. Kimuuliza Mheshimiwa Festo Rugange atakwambia kuna sindano, kuna dawa ambayo mwanamume akipigwa, mwanamke akipigwa hapati hisia hizo milele. Kwa hiyo hiyo dawa ilikuwa ni rahisi tu. Vyombo vya usalama vipo na hiyo kitu inafanywa kimya kimya kabla hata haijawa sheria. Mimi nashangaa mtu anashikwa, ushahidi upo, lakini mtu eti mnasema miaka 30. Yule mtoto ameharibiwa sehemu zake za siri, lakini huyu anakwenda hajaharibiwa. Kwa hiyo unaona hapo jinsi ambavyo iko tofauti. Lakini niseme mfano mmoja. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya Kyela. Yule hakimu ambaye mpaka leo namkumbuka, nimpongeze sana. Ushahidi ulikuwepo, mtoto amebakwa, amechanwa, damu zinatiririka. Hiyo kesi ilikwenda kwa wiki 2 ikaisha. Lakini hata hivyo wale ndugu wa yule kijana walitaka watoe rushwa. Lakini yule mama alijitahidi kumfunga yule kijana miaka 30. Lakini bado nasema kumfunga mtu anaenda kule anakula ugali wa bure wa serikali, anaishi vizuri, anapata hisia, na kule atawalawiti hata wafungwa wengine ambao huo mchezo wameuzoea. Kwa hiyo yule bado anapata starehe, kama tunaita ni starehe. Kwa hiyo niseme tu serikali inatakiwa sasa tujipange. Na nilijipanga kuja na hoja binafsi bungeni Ya kutoa hizo takwimu zote, alafu niseme sasa bunge lijadili. Lakini kwa sababu leo Mheshimiwa Tunza Malapo amelisema vizuri pale na Mheshimiwa Waziri Mkuu amekiri, amesema itabidi sasa yeye na serikali yake wakae waone ni adhabu gani itafaa. Nikisema hivyo na maana na huu mchezo ukiendelea, unavyozidi kuendelea ndio jamii inaharibika. Lakini mwisho niseme, anayefanya huu mchezo ni nani? Mimi nataka niwaambie ukweli. Wenzetu wanaume wana hisia kali sana inapokuja kwenye hilo swala la ngono au la kufanya mapenzi. Na ndio maana unakuta ndani ya nyumba ukiwa na baba mshenzi, atamlawiti mtoto, atambaka. Kuna video ilipita mwaka jana au mwaka juzi, mnaikumbuka? Yule mama analia, amemkuta mume wake amemkalisha mtoto wa kike kwenye mapaja, anamlawiti mtoto aliyemzaa. Lakini leo kuna watu wanaitwa wajomba, msiwaamini. Yule mtoto aliyebakwa pale nani Sinza, akalazwa Palestina mpaka akafariki, yule binti alibakwa na mjomba. Kuna mababu nao msiwaamini. Kuna kaka usimwamini. Na kuna story moja ambayo nyinyi mmeisikia, watoto wamekaa ndani ya nyumba wanaangalia TV, mtu na dada yake wameangalia, wakapata hisia, wakaanza kufanya, wakazoea huo mchezo. Kile kipindi cha corona walivyozoea ule mchezo, kwa sababu hawaendi shule, wakazoea. Binti akapata mimba, mtoto wa mchungaji, utamfanya nini? Na ilibidi yule mtoto apelekwe hospitali, wakatoa mimba. Kwa hiyo wametenda dhambi, tena dhambi mara mbili. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, kitu cha msingi ni kusimama kwenye maadili, na taifa letu hili liwe serious sasa hivi, serikali iwe serious, hakuna huruma. Mheshimiwa Rais siku moja aliongea kwa uchungu sana, lakini yule mama hawezi kutamka haya maneno kama ninavyoyasema mimi labda hapa, lakini anaumia, na ndio maana akasema nendeni kwa wanawake wakubwa huko wapo, kwa nini mnaenda kwa watoto? Hawa wakubwa ambao wanabakwa wananyamaza, kama huyu mwanamke ambaye ni mke wa mtu, yeye analawitiwa ananyamaza, huyu ana akili zake timamu, kama hataki kuchukua sheria na mshanga. Lakini watoto, wafanyakazi wetu ndani ya nyumba tuwaangalie. Kuna mtoto mimi nakumbuka, nililazwa pale Muhimbili, mtoto wangu alikuwa anaumwa. Nilivyolazwa Muhimbili akaletwa mtoto ana miaka 3. Alitaka kulawitiwa, yule mwanamume akajaribu jaribu akamchuna mtoto sehemu zake za nyuma huko, mtoto wa miaka 3. Mama analia, tumelala pale amelala kwenye kitanda. Wakaja madaktari wakasema bahati nzuri mtoto hajaathirika chochote, hajapata maambukizi, lakini alikuwa na michubuko. Wafanyakazi wa ndani tuwaogope, ndugu na jamaa. Na sasa hivi tunawaambia watoto, wazazi, usiruhusu mtoto wako alale na kijana mkubwa kwenye kitanda kimoja au kwenye chumba kimoja. Wazazi tuwe makini, lakini wazazi wengine wawe makini kuwacheki watoto. Wewe mtoto ana miaka 3, 4, sijui 5, darasa la kwanza la pili, hujamuogesha hata siku moja, eti unasema ni katoto kamekua. Tujaribu kuwaogesha watoto wakati wote na kuwauliza, leo umekwenda namna gani? Nani leo umecheka na nani? Kwa nini hapa pana, kwa nini hivi? Lakini wewe unamwacha mtoto eti anaogeshwa na house girl au anaogeshwa sijui na nani na nani. Unampa mtoto wa miaka wa darasa la 7 amuogeshe mdogo wake wa darasa la 3 wa kike. Hata kuogesha nako tujifunze kabisa. Kuna wababa wengine anasema mimi mtoto wangu wa kike siwezi kumwogesha, lakini mwingine anakwenda tu baba mtoto wa darasa la 4 anamtawaza. Jamani, haya mambo yani utamaduni huu ni lini? Sisi tulikuwa tunaogeshwa na bibi na mama. Mimi hata siku moja sikumbuki baba amekuja kuniogesha nikiwa mdogo. Unajua, kwa mwanamke kumwogesha mtoto wa kiume ni afadhali, lakini kwa mwanamume kumwogesha mtoto wa kike ukamtawaza haileti maana kabisa. Na ndio maana wale wakaka unakuta wale wakaka anamchezea dada yake. Hiyo tuiangalie sana. Kwa hiyo la msingi hapo tuendelee kutoa elimu ya maadili, lakini watu ili waone hili jambo ni baya mbele za Mungu, ni baya mbele ya jamii, adhabu kali ya kuwahasi wote wabakaji na walawiti. Tukitoa hiyo adhabu kali ya kuwahasi, hata nyinyi watangazaji nafikiri mnanisapoti. Wewe utapenda mtoto wako wa mlawiti? Nilitegemea mtaitikia hata kwa vichwa tu. Lakini wanaume ukisema hivyo inawaumiza sana.
Siku moja niliwauliza baadhi ya wabunge, nimekaa nao majirani zangu, nikasema jamani, hili swala sasa hivi limezidi. Mimi naomba mniambie kati ya kunyongwa na kuhasiwa, adhabu gani tuwape nyinyi mnaofanya kitendo? Mmoja akanijibu afadhali kunyongwa. Unaona kwa nini alijibu hivyo? Kumbe hili swala la sex wanalipenda sana.
Ni tamu.
Kwa hiyo swala la kuhasiwa wanaliona ai, kuliko nikose hivyo, afadhali kunyongwa. Kwa hiyo sisi bora tuwape hiyo adhabu ya kufanya nini? Kuhasiwa, kwa sababu ndio itawauma zaidi.
Sawa mheshimiwa, tumekusikia kwa maelezo yako mengi. Sasa kutokana na hizo ukubwa huo wa adhabu ambao mnautaka wa kuwaasi wanaume, tumeshaanza kuona sasa dalili zinaanza kubadilika. Hawa wanaume wanakwenda sasa kwenye kuku, wanaanza kubaka huko. Hawa nao tunawatafsiri vipi? Maana adhabu zinaonekana kuwa kubwa, watu wanaanza kukimbilia kwenye kuku.
Mimi nasema wao waende huko kwenye kuku. Sisi tunachosema watoto wetu binadamu, hao wanaoenda kwenye kuku ndio mwachukue mwapeleke mahakamani, huko watajua wenyewe, wa kwenye ng'ombe. Lakini na mimi nikwambie ukweli, hata hapa unaongea na hao wabunge, unaongea na watumishi mbalimbali, hasa wafugaji, wao wanasema ile jambo wanajifunza kwa ng'ombe na kwa mbuzi. Wanajifunzia huko. Kwa hiyo kama wanajifunzia huko, mimi nasema ni wao waende huko watafute kuku kwanza, mpaka akionwa, mpaka mtu amuone anamfanya kuku ni ngumu, lakini waende huko. Yaani waende huko, kama wanaona wanashindwa waende huko. Wakishikwa sheria zinazo wale wanaozuia ukatili kwa wanyama watawa, lakini mpaka umshike kwa ng'ombe, wale wanachunga machunga huko wanakochunga huko, tena wanapeana zamu. Kuna mtoto mimi ananiambia sema wale wakubwa wananichukua wananipandisha pale juu. Ndio wanafanya hivyo, waulize. Hivi vitu vipo katika jamii, wala msishangae. Kwa hiyo kama wanaenda kwa wanyama, mimi siwezi kusema ni afadhali, ila sasa ni utu. Unajua sisi binadamu hatuna utu. Mbuzi anatushinda kwa utu, ng'ombe anatushinda kwa utu, hata jogoo anatushinda kwa utu. Umeshaona jogoo anamfuata kifaranga? Umeshaona ng'ombe yule kabisa anamfuata ndama? Sasa hapo ndio ujue kwamba wanyama wana utu. Wanyama wanaangalia, sijui niite neno wana utu au wana nidhamu. Lakini sisi binadamu, sijui kwa sababu tuna ubongo ambao unafikiri sana, tuko zaidi ya wanyama, na ndio maana wakati mwingine sisi tuna unyama ndani yetu. Mnanielewa hapo ninavyosema? Yaani sisi tuna ubinadamu lakini tuna unyama. Inapofikia ile hali ya mwanamume anataka, wanasema wazungu sex urge, yaani anataka lazima afanye, amefikia kiwango cha unyama. Na ndio maana wakati ule hata ukimfuma hawezi kutoka pale, ataendelea tu amalizie pale. Unaona? Wakati ule yuko tayari kufanya chochote. Wakati ule kidogo anakuwa insane, akili inakuwa hakuna kichwani, inapungua percent fulani. Hata wenyewe hao wanajua. Akili inapungua, nguvu nyingi inatumika, na ndio maana unawaona wanabadilika, anakuwa kama, tunasema anakuwa kama mnyama. Kwa hiyo kuna unyama ndani, lakini kuna ubinadamu pia. Akikaa sasa, ikiisha ile amerudi kwenye resolution, amerudi kwenye hali yake ya kawaida, ndio unakuja ubinadamu. Anawaza, kwa nini nilifanya hivyo? Ataanza kusema shetani alinifikia. Nimerogwa, ushirikina. Lakini kumbe ni kipindi kile unyama unaingia kwenye ubongo, unyama unakuwepo.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watch as the unthinkable happened.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.